Pambano linalosubiriwa kwa hamu la uzani wa welter ambalo linasubiriwa kwa muda mrefu kati ya mabondia wawili, namzungumzia Errol Spence Jr pamoja na Terence Crawford, liko hatarini kutokea kutokana na mzozo wa kimkataba unaoendelea kutokana na taarifa iliyotoka hii leo. Mashabiki wa ndondi wamekuwa wakisubiri kwa hamu na kwa muda mrefu pambano hilo kati ya Errol Spence Jr na Terence Crawford, lakini kama ilivyoonekana wawili hao walikuwa karibu kumalizana kila kitu kuelekea katika pambano hilo katika masuala ya kimkataba, lakini kama nilivyokuambia, taarifa zilizotoka leo, pambano hilo linaonekana kuwa hatarini kufanyika. Spence pamoja na Crawford walikuwa wamekubaliana masharti hapo awali, huku ikiripotiwa kuingiza kiasi kikubwa cha fedha katika pambano hilo iwapo litatokea na kuwa na mgawanyo mzuri wa kifedha. Masuala hata hivyo yamekuja kuhusiana na uwazi unaozunguka gharama zinazohusiana na tukio hilo kulingana na ESPN, ambapo upande wa Crawford ungependa kuwa na uwazi zaidi katika mkataba huo. Crawford na timu yake wanataka uwazi kwa kile ambacho kinafahamika kwamba kuidhinisha gharama na kutaja kiasi ambacho kingepatikana, asilimia ngapi watapata wao katika mapato hayo halisi. Crawford ambaye ana umri wa miaka 35, ambaye sasa ni bondia asiye na matangazo baada ya kuachana na Top Rank, na rekodi yake katika mapambano hajapigwa hata pambano moja, ameshinda mapambano yote 38 huku 29 akishinda kwa KO. Licha ya Crawford kuwa huru na hana matangazo, mpango uliopendekezwa unaripotiwa kuwa ni pamoja na kifungu cha mechi ya marudiano baina ya pande zote mbili. Iwapo kipengele cha mechi ya marudiano kitawekwa, inasemekana kwamba mshindi atapata sehemu kubwa ya mapato ya pambano la marudiano. Bondia Spence kwa upande wake yeye anashikilia rekodi ya kutopigwa katika mapambano 28 huku akishinda katika mapambano 22 kwa KO. Na pambano kati ya wawili hao limepangwa kufanyika huko Las Vegas. Na sasa imebainika iwapo pambano hilo litatokea, basi halitafanyika tarehe iliyolengwa ya Novemba 19, bali sasa litafanyika Desemba au hata Januari badala yake. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho kimebainishwa hii leo kwamba pambano kati ya wawili hawa la uzani wa welter, pambano linalosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa ngumi kati ya bondia Errol Spence Jr pamoja na Terence Crawford, kwamba pambano hilo liko hatarini kutokea kutokana na mzozo wa kimkataba unaoendelea kulingana na ripoti ambazo tumezipata? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yaani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel hii. Kutangaza nasi ni kwa bei nafuu zaidi. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, au tu DM, tuachie mawasiliano yako hapo, nasi tutawasiliana na wewe moja kwa moja na kuona jinsi gani unaweza kutangaza katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz.